Alikuwa anakaa nyumbani kwangu, alipanga kwenye nyumba yangu, alikuwa anakula chakula changu, lakini mimi nipo huku na yeye yupo kule. Na kuomba Ibrahimu unisaidie na mimi niweze kwenda huko. Akamwambia, hapana ndugu, haiwezekani. Huko ulikofika wewe sio matokeo ya huku. Huko uliko wewe ni matokeo ya kule duniani. Ulichokuwa unakifanya duniani kilikuwa kinakuleta hapa. Ulichokuwa unakitenda duniani kilikuwa kinakuleta hapa. Ulivyomwona Lazaro ni mshamba, na wewe ushamba wako ulikuwa unamleta hapa. Wewe uliokuwa mjanja duniani, ule ujanja wako mwisho hapa. Kwa hiyo kila mmoja akomae na furushi yake. Katika Galatia sura 6 na mstari wa 7 Biblia inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kila mmoja atalibeba furushi yake mwenyewe. Kila malaya atabeba malaya yake, kila kahaba atabeba na ukahaba wake, kila mchawi ataenda na rekodi ya matunguli yake, kila mwizi ataenda na vifurushi alivyoviiba, kila wachomoa mimba wataenda huku mimba walizotoa zikiwalilia. Nikwambia toeni hesabu, nikwambia toeni hesabu. Ulikuwa mwizi, matokeo yako ni hapa. Safari yako ujanja, uko mjanja duniani, hata jeuri na hapa, wote tunakuwa wajanja hapa, lakini baada ya kukata moto hakuna mwenye jeuri. Wote tuna jeuri hapa, tukikutana humo tunaonekana majeuri, lakini baada ya kufa, baada ya kulala mauti, wote chali. Akabadilisha ombi, akasema, ee Baba Ibrahimu, nipo kwenye sehemu ya mateso, naomba nisaidie, naomba mtume wa Lazaro achovye ncha ya kidole kwenye maji, tone moja tone, joto nalopata hapa kuzimu, joto naloungua hapa, nateseka, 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 nahangaika. Naomba Ibrahimu achovye kidole, ncha kidole tu, nikutane na tone moja, walau liniburudishe, kwa maana moto ulioko hapa jehanamu unaniteketeza, unaniangamiza, nateseka hapa. Akasema Ibrahimu, hapana, wewe jeuri yako yote ulishapata duniani. Tazama mpendwa, kwa maana hapa katikati yetu pamewekwa shimo kubwa, pamewekwa shimo refu, nalo lina moto. Hili shimo refu ni mpaka kati watu walioko jehanamu wasio na uwezo wa kwenda kupunga upepo mbinguni, na walioenda mbinguni wasije wakakutwa na huruma, wakaenda kuwahurumia watu walioko jehanamu, wakawapelekea msaada. Kwa hiyo haiwezekani. Huko ulikofika wewe kunatokana na matendo yako unayofanya duniani. Huko ulikofika huyu Lazaro maskini kumetokana na matendo yake aliyofanya kwa duniani. Kwa kila mmoja abebe msalaba wake. Yule tajiri akasema, hapana, kama nimeshindikana, naomba nibadilishe ombi, naomba, naomba, naomba. Nakumbuka kule duniani ninao ndugu zangu watano, ninao ndugu zangu watano, na wenyewe wanafuata njia ya Yesu. Ninao ndugu zangu kule duniani hawajaokoka, wanasema kuokoka ni shamba. Nina wapendwa wangu kule, nimeacha mke wangu kule, nimeacha mdogo wangu kule, nimeacha shangazi kule, nimeacha mwanamke kule, naye yuko bize na dunia. Nilipomwambia okoke, na yeye alikataa. Niliweka jeuri, na yeye amefuata njia yangu. Naomba Baba Ibrahimu, kama mimi kusamehe imeshindikana, basi naomba kubadilisha ombi. Ninakusihi kwa huruma zako ee Mungu, naomba na ndugu zangu kule duniani na wenyewe wamekataa kuokoka, wakati mimi nakufa bado niwache wapagani. Ninakuomba basi bora walioko duniani wasije hapa. Naomba mtume mtu mmoja huku mbinguni aende duniani akawaambie waokoke, waache dhambi, waache ubaya, waache anasa, waachane na dunia. Hii dunia inapita. Watume mmoja tu aende akawakumbushe ndugu zangu, la sivyo watakuja na wenyewe huku. Ibrahimu akasema hapana, sikia, kule duniani kule wapo kina Petro, wapo kina Petro, wapo waamini kadha wa kadha,
Haiwezekani. Wachungaji, ninaye Petro pale, kamanda
Injili.
Ndio.
Ukienda pale Saitoni utakutana kina Petro, wapo wapiga debe wangu, wapo wapiga debe wangu, wapo.
Wapo kule, wapo. Ndio.
Mwambie wakakate tiketi kwa wale.
Yupo kila yupo.
Ukienda Musa Kapunga, ukienda Kapunga watawakuta wapo wanahubiri kukata tiketi ya wokovu.
Ndio. Yupo kama Damsa. Ndio.
Kama watawasikiliza wale walioko duniani, hata nikatuma mtu afufuke hawezi kuamini.
Hawataamini.
Amani.
Hawataamini. Ndio.
Aenda wapi? Saitoni akaambia Injili, hawa wachawi hawa, wazinzi hawa, wametingwa na zinaa, wametingwa na uchawi, wametingwa kabisa, wapo bize na maokoto, wataokoke.
Ndio. Yuko Petro pale. Yuko Petro. Ndio. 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 Yuko Petro pale.
Hata utokezee mzimu leo. Nimetoka mbinguni, nimetoka chani, nimetoka jehanamu, nimewaambia muokoke, watasema hili ni Freemason, hili limetoka kwa wapi?
Wataua, wataua. Wataua. Wataua.
Hapana, hili ni Freemason.
Wataua.
Watanikata mapanga kama watashindwa kuamini watu wangu ambao wanaenda kupiga debe, wanawahimiza watu kukata tiketi ya wokovu.
Ndio. Ndio.
Kama watawasikiliza wao, hata toke mtu kwa wafu, hata toke mtu kwa wafu, hata fufuke mtu kwa wafu leo aseme nawaambia okokeni, hawataamini.
Ndio. Hawataamini. Hawataamini. Watasema mapepo.
Kijana akaendelea kulia pale, Razalo akiwa na enjoy kwenye kifua cha Ibrahimu, yule tajiri akaendelea kulia, anajaribu kutupia maombi, wote anakataliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Inamaanisha nini mtu wa Mungu?
Ndio.
Ukishindwa kuheshimu watu wa Mungu ambao maisha yetu yako wazi sana, mnatuona siku zote, ambaye sisi sio malaika, lakini maisha yetu mtayajua, maisha yetu mnajua, shuhuda zetu ziko wazi, tulivyokuwa kabla tujaokoka na baada ya kuokoka sawa sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Mnajua badiliko letu, mnajua vijana walioko hapa, wamama walioko hapa, walivyokuwa kabla hajaokoka, hata baada ya kuokoka, namna walivyobadilika.
Ndio.
Kama mtawaamini wao, hata mtatoka kuzimu leo, hata mtatoka kwa wafu, hamtaamini.
Hamtaamini.
Kama utashindwa kumwamini mtu unayemjua, unamwona kabisa huyu ni Petro, huyu ni Petro kabisa, tunamjua huyu Petro, tunaendaga kuchaji simu kwake, tabia zake tunazijua, mienendo yake tunaijua.
Ndio. Ndio. Anauza pale. Anachaji simu. Ndio. Ndio.
Amefika bachela yuko hapa tunamjua, ameokoka tunamjua, ameingia kikosi kazi tunamjua, ameanza kubadilika tunamjua, ameacha na movie, amefuta bongo movie, amefuta masisoni, ametoa takataka zote zilizokuwa zinaniletea faida.
Ndio. Ndio. Ajabu tunamjua. Ndio. Tunamjua.
Lengo ni kuchuchumilia msalaba. Ila mbingu nataka watu wanaojikana, wanaojikana kisawasawa, sio watu wanaobipu. Ila mbingu nataka watu waliojilipua, watu waliojilipua. Nilikuwa naangalia mamuvi, nilikuwa naangalia mabongo movie, mabongo ya flava, mnajua wote. Tulikuwa naangalia video za ngono, wote mnajua. Wengi wenu ni mashahidi, tabia zangu limebadilika, wengi wenu ni mashahidi. Kama utashindwa kuamini hao, hata utokee mzimu,
Hata kufuka. Ndio. Ndio.
hata utokee mzimu, hata utokee mzimu, hata je malaika, utasema mna wewe.
Tasema shetani. Hamtaamini. Wale wale.
Kuna maneno mimi nilikuwa naambiaga zamani kwamba kijana, umekuwa kulikotoka, ila kwa sauti hii utoboi.
No. Ndio. No.
Wengi walitoka walikotoka, wakati nimefika hapa bado kijana kabachela, hata sioa.
Unasema. Ndio. No.
Moja watu walikuwa wananipa password, walikuwa wananiambia kijana, umetoka ulikotoka, umeokoka, lakini kwa mji huu utoboi, hapa utoboi.
Kwaje? Umeshindikana. No.
Hasa wao walikuwa wanajua labda ananivunja moyo, lakini kumbe yale maneno zilikuwa ni tahadhari, zilikuwa ni akiba.
Tuone leo, tuone leo. Tukuone leo. Aha.
Okay, umesema huyu mtu imeshindikana, watu wanatokaga na wokovu wanakuja kuuza hapa, wanatoka na wokovu wanakuja kuuza hapa, mimi nimekuja kununua hapa.
Ndio.
Kama natokaga kule hapo wameokoka, wakifika hapa wanarudi wapagani.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuja nimeokoka, nitatoka hapa ni chuma kweli kweli.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya! Nataka nikwambie, kama utashindwa kuamini walioko duniani, binadamu kama wewe, wanakula kama wewe, wana shida kama zako, hawana hela kama wewe, utasema mimi nitaokoka niko na hela.
Ndio. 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 Ndio.
Tuko hapa ambao tuna hela nyingi, tuna hela ya kula, Tuna kuvaa, tuna hela ya kula tu kawaida kabisa, na kuvaa nguo za kawaida kabisa, za bei ndogo kabisa. Tuna hela ndogo sana ya kula tu, ya kula tu chakula cha kawaida sana, na kuvaa nguo ya bei ndogo sana, ya bei ndogo sana kama hii niliyovaa, nguo za bei ndogo sana kama hii niliyovaa, lakini bado nimeukamata wokovu, ninaukokota. Unasema mimi siwezi kuokoka, nilikuja bondeni kwenda kutafuta hela. Hata mimi nilikuja huku kutafuta hela, lakini baada ya wokovu nimeushikilia. Katika sote nakomaa nao, ninyeshe mvua iwake jua, nakomaa na msalaba wangu, najua tiketi yangu siwezi kuiacha. Tiketi ya matendo mema, tiketi ya matendo mema, tiketi ya wokovu, tiketi ya kuombaomba, tiketi ya kutenda mema, tiketi ya kuvaa vizuri, tiketi ya kunyoa vizuri, tiketi ya kuongea vizuri, tiketi ya tabia nzuri, siwezi kuiacha. Nitafuta hela, tiketi ninayo, natafuta maokoto, tiketi ninayo, niwake jua, inyeshe mvua, bado wokovu nimeukumbatia. Utajibu nini wewe? Utajibu nini wewe? Mimi nishinde wokovu, inyeshe mvua iwake jua, wanicheke wanikebei, wanitenga waniseme, na kwa maana wokovu niwake jua, inyeshe mvua kwa ugumu wowote, kwa sababu wokovu kwangu ndio uhai. Najua duniani napita, na duniani napita, duniani ni msafiri, natunza tiketi yangu mkononi. Narudia tena mpendwa, je, umehakiki tiketi yako? Umehakiki tiketi yako? Utakufa mara moja tu, hautakuwa na muda wa kutengeneza uendako. Kuna maisha baada haya, kuna maisha baada haya. Hii dunia hii inapita, hii dunia inapita. Unapokanyaga waliokanyaga watu tulishawazika, unapopita walioipita tukawazika, unaporukaruka kudanga, watu waliodanga wamezikwa, watu waliopaa angani na ungo wa kiwanga wamezikwa, watu waliokuwa machawi wakuleta kiburi kwa wokovu wamepita. Wapo wanazisaka sasa, unavimba wanajitia ujeuri na kuhakikishia mtu Mungu, kata tiketi yako mapema, kata tiketi yako mapema. Kama unajua wewe ni msafiri, kama unajua wewe ni msafiri, hakiki tiketi yako. Matendo yako ndiyo tiketi yako. Kama unajua wewe ni mpitaji duniani hapa, kama unajua ulizaliwa mara moja, utakufa mara moja, hakiki tiketi yako. Kule unakoenda ni wapi? Kule unakoenda ni wapi? Usije ukashituka umepigwa na butwaa, hivi hapa ni wapi? Mbona sielewi? Hapa ni wapi? Mbona sielewi? Hapa penye giza ni wapi? Hapana, kila mmoja ataenda kule kule yaliko matendo yake. Huwezi kufanya uzinzi, huwezi kufanya upuzi duniani. Utategemea utamwona Mungu, utamwona Mungu.
Mungu ni wote.
Wengi hapa, kila mmoja ukimuuliza unakufa utaenda wapi?
Mungu ni mmoja.
Anakuambia mimi mbinguni.
Mungu ni mmoja.
Mungu wetu ni mmoja. Ukimwambia pendo okoka, anakuambia mimi nasali. Pendo okoka, Bwana mimi napenda Mungu, Bwana mimi naabudu, Bwana mimi na Mungu. Mungu wetu ni mmoja tu. Pendwa, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, ndio aliyetuumba wote, ndio, lakini kila mmoja hapa yupo Mungu anayemtegemea. Kila mmoja hapa yupo Mungu anamtegemea. Mungu aliyetuumba ni mmoja. Mtu anaposema Mungu wetu ni mmoja tu, maana aliyetuumba ni mmoja tu, lakini kila mmoja ana Mungu wake. Akiwa na shida, kila mmoja kuna sehemu anaenda.
Anamwambia Mungu wake.
Wapo wanaenda kwenye makaburi wakiwa na shida, wapo wanaenda kwenye miti kutambika wakiwa na shida, wapo wanalindwa na ilizi, wapo wanalindwa na manyanga, lakini Mungu aliyetuumba moja tu, hahitaji manyanga, hahitaji matambiko, hahitaji malaya, hahitaji uzinzi, anahitaji tabia njema, matendo yako yawe mema sawa sana aliyekuumba na Haleluya, haleluya. Na kukumbusha tena, hakiki tiketi yako mpendwa, matendo yako ndio tiketi yako. Kama unajua wewe ni mpitaji, kama unajua wewe ni msafiri, kama unajua wewe utaishi milele, kumbuka sana kuumiza kichwa. Hivi mimi kama ni msafiri, ni msafiri gani hana tiketi? Ni msafiri gani haelewi anakoenda ni wapi? Huyo msafiri atakuwa ni mjinga. Ni msafiri gani hajui anakoenda? Gari gani atapanda? Tiketi yake iko wapi? Begi yake liko wapi? Tiketi iko wapi? Nauli iko wapi? Haelewi chochote.
Hapa nakwambia sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri. Unaenda wapi?
Safiri duniani.
Unaenda wapi? Unasafiri duniani kwenda wapi? Tiketi yako iko wapi?
Naenda mbingu ya marejeo.
Wenzio tumeshakata tiketi ya wokovu, ndio maana tumekuja hapa jioni leo. Sisi ambao tumeshakata tiketi, tumekuwa piga debe wa Yesu, tumekuwa piga kampeni ya Yesu, tumekuwa piga debe wa Yesu, tumekuwa piga kampeni ya Yesu, kwamba katika ujana wako weka tiki kwa Yesu, katika ujana wako weka tiki kwa Yesu, weka tiki kwa Yesu, katika wokovu wako, katika maisha yako, katika tiketi yako, kata tiketi ya gari la Yesu, kata tiketi ya wokovu, kata tiketi ya wokovu, wache dhambi zako, utakuwa salama. Neema ya Kristo, neema ya Kristo iwe pamoja nawe.